Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji, mfuataji wa Utafiti Media, Mungu akuzidishie baraka. Katika video iliyotangulia nilizungumzia sehemu tatanishi duniani yenye maajabu kibao, Bermuda Triangle. Wengi waliniomba wakilalamika eti nifanye sehemu ya pili. Sasa nipo kwa ajili yenu. Leo tunazama katika hadithi zisizoelezeka, mikasa ya kutisha na matukio ya ajabu yanayozunguka sehemu hiyo ambayo imewaacha wanasayansi na mabaharia wakiwa na maswali bila majibu kwa zaidi ya miaka 100. Mimi ni Mwalimu Desire Profesa.
Dunia na maajabu yake.
Bermuda Triangle. Tuliona kwamba ni eneo la bahari linalopatikana kati ya Miami, Florida, San Juan, Puerto Rico na kisiwa cha Bermuda. Linafahamika kwa kupotea kwa meli, ndege na watu bila maelezo ya kisayansi. Lakini nini haswa kinaendelea huko? Tarehe 5 Disemba mwaka 1945, kikosi cha ndege tano za kivita za Marekani kilipaa kutoka Fort Lauderdale kwa mafunzo ya kawaida. Dakika chache baadaye, marubani wote waliripoti kuwa wamepoteza mwelekeo. Mawasiliano yalikatika. Ndege zote tano na marubani 14 hawajawahi kupatikana hadi leo.
Dunia na maajabu yake.
Meli kubwa ya kijeshi ya Marekani USS Cyclops inayobeba zaidi ya watu 300 ilipita kwenye Bermuda Triangle na haikuonekana tena. Hakuna ishara ya dhoruba, hakuna wito wa msaada, hakuna mabaki. Imemezwa au imepotezwa? Kama imepotezwa, imepotezwa na nini?
Dunia na maajabu yake.
Ndege ya abiria ya Uingereza Star Tiger ikitoka Azores kuelekea Bermuda ilipotea angani. Ilikuwa karibu kutua. Hali ya hewa ilikuwa nzuri. Hakuna dalili ya hitilafu. Walio ndani zaidi ya 25 wote walipotea bila athari yoyote kuonekana. Watu wengine waliopitia Bermuda Triangle na kunusurika wanasimulia kuona taa za ajabu, manyoya ya sumaku yakichanganyikiwa, vifaa vya meli au ndege kushindwa kufanya kazi na sauti zisizoeleweka zikisikika kupitia redio. Watafiti wamejaribu kueleza tukio hili kwa kutumia mawimbi ya sumaku, hewa ya methane kutoka chini ya bahari hadi mabadiliko ya ghafla ya hali ya hewa. Lakini hata kwa sayansi ya kisasa hakuna maelezo ya uhakika kwa nini eneo hilo linahusishwa na mikasa mingi ya ajabu.
Dunia na maajabu yake.
Sasa kuna nadharia maarufu ambazo zinasemekana kwenye Bermuda Triangle hiyo: uvamizi wa viumbe wa anga za mbali aliens, mlio wa kifaa cha Atlantis kilichozama, ufunguo wa mlango wa safari ya wakati time travel, nishati ya ajabu isiyoonekana ya asili ya kiroho. Joshua, baharia aliyevuka Bermuda Triangle mwaka 1996, anaripoti kuona kivuli kikubwa baharini kinachozunguka meli yao huku vifaa vya mawasiliano vikizimika kwa dakika 20. Hakuna alichokiona tena, ila hakusahau hilo tukio.
Dunia na maajabu yake.
Kuna kisa cha ndege ya Cox Ocean Airways 2005. Ndege hii iliruka kutoka Miami kuelekea Bahamas. Baada ya muda mfupi, injini ililipuka, ndege ikaanguka na wote waliokuwemo wakafa. Wengi walihusisha hili na eneo la Bermuda Triangle, kwani ndege hiyo ilikumbana na tatizo karibu na eneo hilo. Kwa nini sasa ajali zinazotokea ndani ya Bermuda Triangle huwa haziachi mabaki? Kwa nini vifaa vya kisasa hushindwa kufanya kazi? Kwa nini baadhi ya walioingia eneo hilo hurudi wakiwa hawakumbuki chochote? Haya yote bado ni maswali yasiyopata majibu. Wengine husema ni bahati mbaya tu, lakini wengine kama wewe na mimi Hatuwezi kupuuza ushahidi wa matukio ya ajabu. Bila shaka, Bermuda Triangle ni moja ya mafumbo makubwa zaidi ya dunia hii. Wewe je, unaamini nini kuhusu Bermuda Triangle? Imejaa laana, sayansi au ni mlango wa ulimwengu mwingine? Tuandikie maoni yako katika comment. Katika video nyingine, tutachimba kiundani mikasa hii mmoja baada ya mwingine. Usisahau kusubscribe kwa simulizi zaidi za kusisimua, za kweli na zisizopatikana popote isipokuwa hapa. Ubarikiwe tena ufanikiwe.